Udugu huyo, udugu wangu huo, niambie udugu wangu. Na tumekutana tena hapa. Udugu, odoe. Udugu niko na kutafuta huku kote unaona huku. Tafuta nikuletee, yani hizi shobo zangu tu, lakini nataka usije kwa shika. Watu tafundisha mambo hayo.
We daga mchele wewe,
Niambie Kambale.
nguvu ulizokuwa nazo na vitendo unavyovitenda tofauti.
Odo wangu.
Siku nikikukamata wewe, siku yako utaiona chungu.
Kweli shobo zangu tu.
Unakimbilia vitu vikubwa ambavyo uwezo unavyo huna. Pumba wewe. Sasa jaribu siku nyingine kurudia.
Shole.
Upo titi?
Niko titi.
Potea.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio.
Nini tena mama Shai? Kichwa kina mambo mengi. Washaiacha hiyo.
Na mimi ndio nimekumbuka nikuite.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia. Ila mume wangu,
Nini tena?
kwa nini tusibaki wote?
Hapa nyumbani.
Ndio.
Vipi na kuhusu kula?
Mi bado namna wewe. Na isitoshe, huwaga mimi usiku napata muda sana kupumzika. Nachoka. Kwa hiyo muda ndo muda wangu wa kutumia baina yangu mimi na wewe.
Oh, nikuahidi kitu. Sikia. Mke wangu. Unajua uchumi unachangia kuleta maendeleo ya familia. So nikisema nibaki hapa nyumbani nisiende kazini itakuwa sio kweli. Unajua unapendeza, unakula vizuri hapa nyumbani, nyumba imependeza kwa sababu ya kazi. Alafu muda ni mali sana. Sawa, najua wewe una ni zaidi ya kila kitu, ni zaidi ya kazi ya. Lakini ungenipa nafasi kidogo tu, yaani japo niende sitochelewa kurudi. Sawa mke wangu, nakuahidi. Sawa?
Nakupenda pia.
Bye.
Bye.
Mimi nikiagiza kazi inatakiwa ifanyike mara moja, sio nawapa kazi mnalegalega na mnakosea masharti yangu. Kwa nini hamfuati matakwa yangu? Kwa nini hamfuati matakwa yangu? Inatakiwa mfuate matakwa yangu. Nikiwapa kazi mnaifanya mara moja, mnanikera sana. Wewe Lambalamba,
Naam mkuu wangu, naam mudo wangu, ndugu wangu.
ile cheni iko wapi?
Mkuu wangu, ile cheni nilikutana na bibi mmoja. Bibi ana sura moja mbaya na ngumu sana mkuu wangu. Huyo bibi alichukua ile cheni na kunigeuza mimi sungura tope mkuu wangu. Ila nakuahidi ukitoa tena kazi siku nyingine mkuu wangu, nitaifanya ipasavyo mkuu wangu.
Acha ujinga wewe, yule sio bibi, yule dogo tu. Kwa nini unampa cheni? Mimi nimekupa nguvu za kupambana, sijakupa nguvu za kiume. Nimekupa nguvu za giza ili upambane. Anakushinda dogo tu, umepagawa na sura eh?
Hamna udo wangu.
Ile sura tu imefubaa kama shuka la gesi, sura nyeusi kama giza la njia panda ya kuzimu, ndo inakutisha.
Hamna udugu wangu.
Yule unapambana naye. Sasa wewe inabidi nikupe adhabu.
Ila mkuu, huyu bado kwenye uchawi hajakuwa mkubwa. Nilikuwa naomba tu msamehe.
Nimsamehe kitu gani? Mimi nimewapa nguvu za kupambana na kila mtu. Kwa nini ushindwe? Mwana kulitafuta mwana kulipata, na leo umelipata. Sogea, sogea, sogea. Hii ndo adhabu yako.
Na iwe fundisho. Lukia motosi. Chula na luka luka chula. Chula na nesa nesa chula. Chula na luka luka chula. Simama ka, simama ka, luka luka luka, simama ka. Luka mpaka utoke kibajia. Luka luka luka, simama ka. Hiyo ndo adhabu yako. Na ukizingua tena na kuminya kwenye makangali, unabaki unalia mama, na kuminya yanabaki pa.
Sawa udugu wangu. Sawa udugu wangu.
Kwenda kakae.
Asante udugu wangu.
Wewe
Mkuu.
nataka ukaifuatilie hiyo cheni mara moja.
Sawa mkuu.
Hakikisha inarudi hapa, sawa?
Sawa mkuu.
Na ole wako usiilete. Usipoileta na kupangusa manyonyo hayo, sawa?
Sawa mkuu.
Mandazi.
Ah, karibu. Tuone mandazi. Mambo
Oh, mzima.
mzima. Shingapi ngapi man?
Mia tu.
Nimewekea 500. Ya leo lakini?
Ya leo leo kakaangu.
Kweli? Sije mkanichanganyia mandazi ya jana.
Wewe subiri ule alafu uone.
Kwa biashara nyie mnakuwaga mama.
Wewe subiri ule uone kitu cha leo kilivyokuwa kitamu. Matano.
Niwekea 500 tu. Haya. Karibu sana dadake.
Haya, kweli.
Safina Malaba.
Shikamoo mwalimu.
Unajua nini? Kila kitu nafanya kwa ajili yako. Karibia shule nzima tunakupenda wewe kwa juhudi yako ya kupambana na hiyo elimu. Haya, huu muda wa darasani wewe unatembeza biashara ya nani hiyo?
Shangazi ndo ameniagiza mwalimu.
Kwa hiyo shangazi yako ndo kakupa hiyo biashara utembeze. Kweli akili ni nywele, ndo maana nazifuga mimi. Haya, namwambia hivi shangazi yako ifikapo kesho, yani uje wewe pamoja na wewe huyo shangazi yako shuleni. Je, ukifika kule utamwambia namuita mwalimu nani?
Mwalimu msambaza utamu.
Sambazia utamu, yani mtembeza maipsi, yani huo mwendo, yani umefika pale mwambie Kitemba, basi ndo umefika shule nzima ile. Haya, uendelea kasambaze huo.
Sawa mwalimu.
Haya,
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Ah, mwalimu, mimi jana nimepokea wito kwa mdogo wangu Safina kuwa umemtaka afike hapa na mzazi au mlezi wake. Sasa kwa kuheshimu wito wako, ndio maana mimi niko hapa na kusikiliza mwalimu kwa ajili ya changamoto yoyote ambayo imetokea, basi tuweze tu kuitatua.
mimi nilimwambia aje na mzazi wake, yani anti yake. Sasa sijajua wewe ni anti yake.
Hapana, hapana, mimi sio anti yake, mimi ni kaka yake na Safina, baba moja mama moja, kwa hiyo nina nguvu nyingi sana.
Sasa wewe kama si anti yake umekuja kufanya nini? Mimi nimemwagiza aje na anti yake, sio wewe. Ila wewe kama ni anti, basi unaweza kusikiliza nachotaka kumwambia mimi.
Lakini mwalimu, mimi ni kaka yake, huenda mimi ni mtu sahihi sana kwa Safina kuliko hata huyo anti yake unayemhitaji wewe. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote niambie tu, tunaweza kuitatua na masuala yakaenda vizuri. Mimi mwenyewe napenda mdogo wangu asome, napenda awe na elimu. Kuna changamoto gani kwani mwalimu?
Kwa nini nyinyi hamjui ni kosa kisheria kumpa huyo biashara na kuuza ikiwa yeye ni msingi wake elimu na muda huo ni wa masomo? Ba, mmekosa shughuli ya kumpa mpaka mumpe huyo vitafuno, anatembeza tu, anatembeza tu. Kwa nini msipe biashara nyingine akatembeza?
Mwalimu, ukweli kabisa mimi najua kama ni makosa, nafahamu kabisa, nafahamu.
Ni vile tu changamoto zimetukuta kwenye familia, hatuna jinsi, inabidi tujisaidie wenyewe. Mimi ambaye ndio nguzo, hali yangu ndio kama unavyoiona. Basi inabidi tu mwenyewe pia apambane kwa nafasi nyingine ili siku zisogee, lakini mwenyewe anapenda kusoma na mimi pia napenda asome kwa sababu yeye ndio tumaini langu.
Unajua ni nini? Yaani karibia shule nzima hii. Naona hii mijengo inavuka kwa sababu ya juhudi yake huyu. Huyu bwana anasoma, tena anapambana. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa siposoma huyu atasaidia nini? Uko juu elimu huko sisi tutaongea nini?
Nisamehe mimi mwalimu, nimekosa na hiyo haitajirudia. Kuanzia hivi sasa atahudhuria masomo yote na vipindi vyote hapa shuleni atahudhuria. Na kuahidi mwalimu, mimi nabeba hizo lawama za mdogo wangu. Anapenda sana kusoma huyu mwalimu, anapenda. Basi tu ndio hivi, familia yetu imekutwa na matatizo mawili matatu, hatuna njia nyingine, tunahitaji msaada na msaada ni mdogo mwalimu.
Poleni. Na wewe bana, wewe usome. Si unanijua? Yaani nitakutikisia.
Sawa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa mwalimu.
Safina, umsindikize anti yako.
Mwalimu, huyu sio anti, huyu kaka.
Ah, basi kaka yako. Mimi nikajua anti yako hivyo, maana ni majina tu siku hizi watu wanajiita. Basi msindikize.
Haya sawa basi mwalimu. Asante sana, mimi nashukuru.
Naye asante bwana, na pole pole.
Asante sana.
Pole kwa unayopitia hayo.
Asante sana.
Haya, karibu tena humo.
Haya.
Haya.
Haya mwalimu, kwaheri bwana.
Haya, karibu tena, ngoja tuwabomoe bomoe humu masifuri yao.
Kilio, kilio, kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kufika mahali hapa, na pia nichukue nafasi hii kuwatia moyo. Tatizo ambalo mlikuwepo nalo si nyinyi wa kwanza, kwa sababu wengi waliowakuta na Mungu anafanya jambo pia mnapona. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo hili lilimkuta hata Bartimayo. Bartimayo alikuwa haoni, alikuwa kipofu wa miaka mingi, lakini tu siku moja Yesu alipopita njiani akakutana na Bartimayo, akamuuliza Bartimayo, unahitaji nini? Ndipo Bartimayo akajibu, nitamani kuona. Katikati yetu ninaamini kwamba mnatamani kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo aliposema natamani kuona, ndipo Yesu akamponya Bartimayo. Kwa niwatie moyo, maandiko pia yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza na pili, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, kamwe hauwezi kutikisika. Kamwe hauwezi kutikisika. Najua mnapitia mambo mengi, kwamba kuna watu watawabeza kwa changamoto mlikopo nayo, lakini pia maandiko yanatuambia kitabu cha Zaburi 12 mstari wa 5, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, nitasimama, asema Bwana. Niwatie tu moyo, Mungu atasimama kwa ajili yenu. Mungu atasimama kwa ajili yenu. Lakini pia anatuambia kwenye kitabu cha Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyajua. Mimi nasi msichoke kumwita Mungu, msichoke kumlilia Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa amani, ni Mungu wa upendo. Ninaamini ipo siku atawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Msikate tamaa, haijalishi mnachekwa, haijalishi mnapita kwenye nyakati zipi, lakini niwatie moyo, ninaamini Mungu wangu hawezi kuwaacha, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo. Hebu tusimameni tumuombe Mungu, kisha naamini Mungu atafanya. Tusimameni kwa ajili ya kumwomba Mungu. Tufumbeni macho yetu tumuombe Mungu aliye hai. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa upendo. Baba, nimekuja kwenye nyumba hii Bwana Yesu, nawaleta mikononi mwao Baba. Angalia wana changamoto ya kuona. E Bwana, kama ulivyomponya Bartimayo Ambaye alikuwa anaugua na macho miaka mingi. Baba, ninaleta mikononi mwako Bwana Yesu. Maana amesema amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, kamwe hauwezi kutikisika. Ee Bwana Yesu, ninakuomba Mungu aliye hai, ambaye umenituma nikutumikie. Baba, ninatangaza uponyaji katika nyumba hii. Baba, ninatangaza uponyaji katika nyumba hii. Katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi ni ugonjwa namna gani, kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai ambaye ulimfufua Lazaro kaburini. Baba, ninaleta uponyaji ndani yao katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana maandiko yamesema kitabu cha Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyojua. Baba, ninawaita. Baba, ninakuita Mungu aliye hai, uwaponye. Mungu uwaponye katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu Mungu utafanya. Asante Mungu aliye hai kwa sababu Baba utawaponya katika jina lako Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Msichoke kumwomba Mungu aliye hai. Msichoke kumlilia Mungu. Bartimayo alimlilia Mungu, Mungu akamponya. Basi pia muweze kuja katika ibada ili Mungu atazidi kufanya jambo katika maisha yenu. Natie moyo, ipo siku Mungu atafungua macho yenu. Basi nawakaribishe sana mje kwenye ibada ili Mungu aweze kufanya jambo juu yenu.
Oh, mchana
Wewe unajifanya una kelele, una shobo na familia za watu. Kwa nini unasaidia watu usiowajua? Wale ni ndugu zangu, acha shobo. Una lolote? Ushawahi kukamiwa wewe?
Oh, mchana mweusi